Asante sana Kumpara. Bado kidogo, Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme CCM oye! Vijana oye! Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye pia waziri mwenye dhamana ya elimu, waheshimiwa wote meza kuu, itifaki nimezingatia, na niseme kwamba karibuni Bweleo, karibuni jimbo la Dimani, karibuni sana. Haya ndio tunayoyataka wananchi wa jimbo la Dimani, lakini wananchi wa kijiji cha Bweleo. Tuwashukuru sana wananchi hao. Wangeweza kusema hatuwezi kutoa hili eneo mkatujengea, lakini kwa imani yao na kutaka maendeleo ndani ya jimbo hili wametoa hili eneo kuipa serikali waweze kutufanyia hichi kitu. Tunawashukuru sana. CCM oye! Bweleo oye! Jimbo la Dimani oye! Mheshimiwa, shughuli ya vijana na sisi inabidi twende kivijana vijana, tucheze nao, tufurahi nao kwa shughuli hii, na nina imani vijana wote wamefurahia kwa sababu hichi ni kituo. Kwa hiyo watotoka wilaya yoyote, eneo lolote, majimbo yoyote watakuwa hapa senta kufanya hii kazi. Lakini kwetu vijana wa Dimani ni fursa, na kama fursa tuwaahidi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tukiwa viongozi wa jimbo tutaitumia fursa hii ipasavyo, na inawezekana kituo hichi kikajaa vijana watupu wa jimbo la Dimani, lakini haiko hivyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakushukuru sana, lakini tuamini kwamba vijana hawa wana dhamana ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia vijana hawa wana dhamana ya serikali, na na imani tukianza hapa kuwaimbia wote watanyanyuka. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana ndiyo dhamana ya Chama cha Mapinduzi. Vijana vijana CCM oye! Viva vijana, viva! Asante sana mheshimiwa kwa kunipa nafasi, nawashukuru sana na wapenda wote.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu.